Haya, shika Bible yako. Tutaangalia masuala ya wito hayo hayo wa kuitwa na Yesu. Yesu ni pendo la kweli na haki. Kwa hiyo anatuita katika kila jambo, kwa namna mtu jinsi alivyokuwa katika hali ya utakataka wowote, katika hali ya shida ama katika mapito yoyote yale, watu wangalijua wote wangeenda kwa Yesu Kristo. Kwa nini? Kwa sababu andiko la kwanza, naomba nisomee ile andiko linafahamika sana, naona nalijua sana, la Mathayo ile sura ya 11 mstari wa 28 mpaka 29, ukisoma sio mbaya. Nisomee huo.
Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Ndio.
Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu.
Hello.
Amen. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi.
Ndio. Umesikia eh? Yesu anatoa wito kwa watu, wanadamu wote. Anawaambia, njooni ninyi nyote wenye kulemewa na mizigo, anasema nanyi msumbukao, nipate kuwapumzisha. Hii ni kauli ya huruma sana, kwa sababu anasema kila mtu mwenye mzigo na anavyosumbuka na masumbufu yoyote alionayo, maana yake unaweza kujiangalia wewe una mzigo gani? Mzigo anaongelea Yesu pale, haongelei mzigo wa kuni, haongelei mzigo wa mkaa, anaongelea mzigo wa dhambi. Dhambi kwako imekuwa ni mzigo mzito. Anaongelea mzigo wa matatizo mengi mbalimbali yamekusibu, yamekukwamisha. Mzigo wa magonjwa, mzigo wa kila taabu ulionayo. Afu anawaambia mjifunze kwangu mimi Yesu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Naona anatoa comment nzuri pale kwamba yeye kwa kuwa ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Upole wa Yesu ni huruma. Huruma juu ya kile unacho. Wengi wanadhani Yesu hahurumii watu. Kwa nini? Sababu anasema mbona niko hivi vile vile. Ni wewe hujamuelewa. Ni wewe hujamuelewa. Lakini wito wa Yesu kwetu anasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Anasema jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa nira yangu ni laini, mzigo wangu ni mwepesi. Yaani na yeye anacho kifungo, ndio nira, lakini ni laini, haikukabi shingo, haikufanyi ukose uhuru. Nira ya Yesu inakufanya uwe na uhuru. Nira ya shetani inakukosesha uhuru. Ndio maana Ibilisi anakubandika magonjwa mbalimbali, anakubandika mambo ya giza, anakubandika mambo yasiyofaa, unazidi kuchanganyikiwa, mambo hayaendi, kwa sababu yeye kazi yake ni kuona unapata tabu. Lakini Yesu anataka akuhurumie, akutoe. Ndio maana Yesu anaalika, na huu ni wito wake, anaalika watu, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao Na wenye kulemewa na mizigo. Watu wengi, hata mimi siku za zamani naokoka, nilikuwa naamini neno hili linahusu tu mtu ambaye hajaamini Yesu ni Bwana na Mwokozi. Nilikuwa naamini hivyo. Kumbe la hasha. Anazungumzia mtu yoyote ambaye kama anaona ana mzigo sasa, kama anaona anazo shida sasa, amfuate Yesu, amfungue. Amfuate Yesu, amwondolee huo mzigo, amtue huo mzigo. Huu wito ni kwa mtu yoyote. Ameuacha hewani, ameuacha hivyo. Mtu yoyote anaitwa kwa wito huu ili afunguliwe. Ukienda kwa Yesu, mwambie Yesu, nimekuja kwako mbele ya madhabahu hii, najua wewe uko hapa, unaitwa hapa, niko na mzigo huu. Umesema nikiona na mzigo nije. Yamkini wewe hujaona na mzigo, ama unafikiri kuna mtu atakubebea. Ngoja nikwambie, hayuko mtu atabeba huo mzigo ulionao. Hayuko mtu. Hayuko mtu utayemwona mbele yako atabeba huo mzigo. No. Ni Yesu Kristo pekee atabeba huo mzigo. Kabisa nakueleza. Ukiacha kumuona mtu mbele yako, ukamuona Yesu mbele yako, hayo mamizigo unaona ni mamizigo, Yesu atayatua. Wengi mizigo yao kwa nini haituliwi? Wanamtegemea mwanadamu. Na maandiko yanasema amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu na kumfanya kwa kinga yake, huku moyoni mwake amemwacha Bwana. Huyo mtu anabeba laana badala ya nini? Ya baraka, badala ya kufunguliwa. Kwa sababu gani? Amemtegemea mwanadamu, si Mungu. Mambo ulionayo sio tatizo. Mizigo ulionayo Yesu anaweza kuiondoa. Itikia wito wa Yesu. Useme andiko hili linawahusu ambao wako nje hawajaokoka. Wewe naye ulio ndani, kama unao mzigo, mfuate Yesu, atautua. Ukija madhabahuni, njoo ukimuona Yesu Kristo mbele yako. Na wiki iliyopita niliwafundisha hicho kitu. Niliwaambia hili jambo wiki iliyopita, nafikiri kitu kama hicho. Si wiki mbili, si wiki moja, nafikiri. Niliwaambia, nikawaambia kinachotatiza watu wengi, mbele yao hawamuoni Yesu. Wanaona matatizo mbele yao hayawezi kuondoka. Ukiona shida mbele yako haiwezi kuondoka, maana hiyo ndiyo nguvu. Hiyo ndiyo itakuwa mfalme wako, itakuongoza. Hiyo shida unaiona mbele yako, ukiendelea kuitazama hiyo shida itakuongoza. Niliwaambia ukimuona Yesu mbele yako, shida usiiangalie. Yesu ataiondoa hiyo shida, kama alivyofanya kutuliza bahari. Galilaya ikatulia bahari, upepo ukakoma na chombo kikatulia, pakawa shwari kuu. Nini? Yesu alisimama mbele ya dhoruba, akasimama mbele ya kile. Unajua kila tatizo ni tatizo, na kila shida ni shida, kila ugonjwa ni ugonjwa, na kila unachokijua wewe kipo ni kweli, hicho kitu kipo. Lakini sikiliza, ukimpa Yesu ndiye akabiliana na mambo hayo, yeye ndio awe yeye kamanda wako, yeye ndio awe ameyafesi hayo matatizo yako, hayatakushinda kwa sababu yanashindana na Yesu Kristo. Na Yesu akishindana na matatizo yako, sharti yaanguke chini matatizo yako, sharti matatizo hayo yaende chini, kwa sababu Yesu amesimama mbele ya hizo shida. Mtu wa Mungu nisikilize, Ni kweli umesema umeokoka, sawa. Ni kweli umemkiri Yesu ni Bwana na Mwokozi, ni kweli, sawa. Lakini bado kuna mistake unaifanya kuhusu mizigo uliobeba, kuhusu shida ulizonazo. Haujaamini bado, haujakubali bado kama Yesu aweza kuzitatua, kama Yesu aweza kuziondoa. Hiyo ndio tatizo. Hiyo ndio tatizo lililoko ndani ya watu. Lakini nataka nikuambie, Yesu yuko hai kweli kweli. Yesu naye mhubiri hapa, watu wa Mungu, Yesu naye msema hapa mbele zenu, watu wa Mungu, Yesu sio kama manabii uliowajua na kuwasikia ya kwamba walikufa hawakuinuka, ya kwamba hawakuwa na uwezo wa kusamehe mtu dhambi. Yesu Kristo anayemsema mbele yako ni yule aliyekufa na siku ya tatu akainuka, yule ambaye anasamehe dhambi wanadamu, aliyesamehe dhambi vilema wakatembea, aliyesamehe dhambi watu wasafura wakapona, aliyesamehe dhambi wafu wakafufuka, aliyesamehe dhambi vipofu wakaona, aliyesamehe dhambi mabubu wakasema na viziwi wakasikia. Huyu ndiye ninayemsema mahali hapa mchana wa leo, ya kwamba huyo Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tatizo lako analiweza, shida yako anaiweza, hata ingekuwa shida aina gani, hata ingekuwa na nguvu ya aina gani, Yesu ninayemsema hapa aweza kuiondoa hiyo shida, anaweza kuitoa. Na hili jambo ni la halali, na hili jambo lipo, hilo jambo ni la kweli, hilo jambo ni la hakika. Ninasema hapa nikiwa shahidi wa Yesu Kristo aliye hai. Ule wimbo, unaona ule wimbo umenigusa sana, ule wa tenzi umenigusa sana, kwa sababu najua ninachokizungumza. Watu wa Mungu, Yesu anazungumza, Yesu Kristo anasema, kwa sababu yuko hai, anaongea. Hatumfuati mtu ambaye hasemi, hatumfuati mtu ambaye hasikii, hatumfuati aliyelala kaburini, hatufuati skeleton kaburini. Tunamfuata aliye hai, amekaa mbinguni kwenye kiti cha enzi, mkono wa kuume wa Mungu Baba aliye hai. Huyu tukimuita anaitika, hajanyamaza, anaishi, yu hai Yesu. Yesu ninayemhubiri, sihubiri Yesu ambaye ni wa dini, nahubiri Yesu ambaye ni mwanaume wa wanaume, King of the Kings. Nahubiri Yesu Kristo aliye simba wa kabila la Judea. Nahubiri Yesu aliyefufuka katika wafu, siku ya tatu akainuka. Ndiye ninayemsema huyo Yesu ambaye akiingia ndani ya moyo wako anageuza nia yako, anageuza mambo yako, anageuza tabia zako, maana yuko hai hata sasa. Watu wa Mungu, huyu ndiye ninayemsema mahali hapa ya kwamba yale unayaona mbele yako, yale yanayokuziba mbele yako, yaliyokaa mbele yako, chochote ukionacho, hata kama ni wachawi na waganga unaowaona mbele yako, huyu ninayemzungumza hapa, yote kwake yanawezekana. Yote yanawezekana kwake. Haleluya, haleluya. Hatuhubiri Yesu wa dini, hatuhubiri Yesu wa msalabani, tunahubiri Yesu aliyeshushwa msalabani, akaingia kaburini, akainuka siku ya tatu, akitoka kwa wafu, akawa hai tena, ambaye ameketi mbinguni sasa. Huyo tunamsema aliye sasa. Maana kuna watu duniani wana Yesu yuko msalabani mpaka leo wamekaa msalabani. Kuna watu dunia leo ina mambo ya ajabu. Kuna watu mpaka leo wana Yesu yuko msalabani amekaa hivi, hajashushwa kwenye msalaba mpaka leo. Maana yake ni maiti mpaka leo yuko kwenye msalaba. Ndio maana hawezi ona nguvu zake, kwa sababu bado yuko msalabani, amekaa msalabani. Lakini Yesu Kristo wa kweli na haki alitolewa msalabani na watu walitoa Nicodemus, akamtoa na Yusufu wa Arimathaya, wakampeleka kwenye kaburi kumzika pale pale Golgotha, kwenye kaburi lake ambalo alizikwa. Lakini siku ya tatu akatimiza ahadi ya kufufuka katika wafu, akainuka tena. Na sasa hayuko msalabani tena, na sasa hayupo kaburini tena, na sasa hayupo kuzimu tena, yuko mbinguni hasa. Yeye aliye hai ni Yesu. Haleluya. Ndio tunamzungumza. Anao wito mkuu anaoita wanadamu. Njooni ninyi nyote wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Anao wito mkuu anauita watu. Na kuna watu hawataki kuitika wito huo. Na kuna watu wamekataa wito wa Yesu. Wanatafuta wito mbalimbali za ajabu ajabu wanazijua wao. Wanataka wito wa ramli, wanataka wito wa dini. Maana dini zilizokufa zina hadithi. Hadithi ni nyingi sana. Na watu wanapenda hadithi, hawapendi kitu cha ukweli. Nami nakwambia hadithi zote ni uongo. Kila hadithi ni uongo. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba msikilize hadithi za kizee, msikatae. Lakini maandiko matakatifu ya Mungu sio hadithi. Ishu ya Yesu watu wameipambana duniani, dunia leo na shetani wake wamepambana sana ili ishu ya Yesu iwe historia fulani ya uongo, iwe ametungwa tu, yani iwe tu kama ni mtu ametengenezwa tu na watu, ametengeneza mambo yake tu, lakini hakuwa mtu kweli, sijui na nini. Yanawekwa mambo mengi yote kuchanganya watu. Lakini ngoja nikuambie hapa mchana wa leo, Yesu ndiye pekee ambaye dunia nzima haimuelewi, inachanganyikiwa. Kila watu wanainuka na la kwao. Hawa wanasema hakufa lakini alikuwepo kweli. Hawa wanasema unajua alipaa tu hivyo hivyo. Hawa wanasema hakuwepo. Wasema wengine alishuka, wengine alizaliwa kweli. Kila mmoja na la kwake, wengine anaitwa, wengine huyu, mwingine, kila mtu na la kwake. Wa dunia nzima imechanganyikiwa. Wengine ni huyo ni Mungu, wengine hapana sio Mungu, ni mwana wa Mungu tu, wengine hapana ni nabii tu kama nabii wengine. Unajua huyu alikuwa mtu miujiza tu, unajua alikuwa, wanachanganya mambo, hamna anayemuelewa Yesu. Nikupe siri kamanda, dunia nzima wasomi wote wa theolojia na wasomi mbalimbali wa kila dini, madhehebu mbalimbali, ukiwaambia muelezee Musa, watakuelezea ABC za Musa, kuzaliwa ilikuwaje, ikawa hivi. Hawana shida na wagongani, hawakatai, wote wanakubaliana. Ukiwaambia muelezee Elijah, Elia, anaelezewa vizuri. Ukiambia muelezee Ibrahimu, wanamuelezea vizuri Ibrahimu, Isaka the same, oh Yakobo hivyo hivyo. Kila mmoja anamuelezea, wanaeleza, hamna, hawana shida. Kila nabii wanamuelezea, hawana tatizo, hawagongani, na kila nabii wanamuelezea mwanzo mwisho. Lakini ukikanyaga kwa Yesu Kristo, ndio pekee ambaye haeleweki mpaka leo. Nami nakwambia sema amina. Ndio nakwambia mpaka leo dunia nzima tuwekwa kwenye uwanja wa mpira pale, wa madhehebu yote, dini zote, wapagani wote, dunia nzima, tukiwekwa pale tutashindana tu. Hamna mwenye jibu sahihi. Kila mmoja unajua alikuwa mmoja, yani kila mnatoka pale hamjaafikiana. Hamwafikiani kuhusu Yesu. Sasa piga mahesabu, huyu ni mtu wa kawaida. Maana yake Mungu haelewekagi. Mungu haelewekagi. Mungu ndivyo alivyo, huwezi muelewa kirahisi.
Kila pahali anachanganya mambo. Akili za mwanadamu haziwezi muelewa Mungu deeper, haziwezi. Akili za mwanadamu zinamuelewa Mungu kidogo. Kila mmoja anaonyeshwa kipackage kidogo, kila mmoja anaonyeshwa portion ndogo. Hauwezi pewa yote, kila mmoja anapokea kidogo kidogo. Hata mimi ninaongea na wewe mbele yako hapa, simjui Yesu sana, namjua Yesu kidogo tu, kwa sehemu ndogo tu, lakini sehemu hiyo ndogo hiyo hiyo ninamuelewa, ninamhitaji, ninamwamini, ninamkubali. Haleluya, haleluya. Hiyo hiyo sehemu ndogo nataka na wewe umuelewe kwenye sehemu hiyo ndogo. Yesu ni mzuri sana. Ukimuelewa sehemu ndogo kwa uzuri, anakuonekania sana. Yesu ni wa huruma sana. Anajua dunia ameichanganya, anajua hata yeye ameichanganya, anajua. Ndio anasikiaga huruma wanaochanganyikiwa. Anawatazama, anangojea waje waelewe kidogo angalau. Peke yake Wahindu wakimsema Yesu, ukiwasikia unashangaa, hata wanamjua Yesu. Wanaongea kwa namna nyingine. Kiingia kwa Waislamu hivyo hivyo, wanakuambia ni Isa bin Maryam. Jina la Yeshua halibadiliki kwa lugha yoyote. Halibadiliki kwa lugha. Wanasema Wayahudi Yeshua Hamashiach. Lile jina kila lugha haliondoki pale lilipo. Ndio maana Wazuru wanamuita Yesu. Wazuru. Waswahili wanasema Yesu. Liko mle mle. Waarabu sio Waislamu, Waarabu wanamuita Yeshua Almasihi. Waarabu. Waebrania wanamuita Yeshua Hamashiach. Waarabu wanamuita Yashua au Yaswa Almasihi. Waarabu sio Waislamu. Yeye anawaambia baba yangu amenituma. Nyinyi mnasema hana baba. Baba gani hana? Baba yangu hata sasa anafanya kazi zake mwenyewe ndani yangu. Bado muelewe baba yake ni nani? Mtoto wa nyoka ni nani? Umeelewa sasa? Anawaambia Wayahudi, hata sasa baba yangu anafanya kazi ndani yangu. Hey. Kama mniamini mimi, ziamini kazi ninazozifanya. Sasa sikiliza, ukiamini kazi za Yesu, hujamwamini Yesu wewe. Huo mtego huo. Huo mtego rafiki yangu. Wayahudi walikuwa wanamkataa Yesu, walikuwa wanawaambia watu wanaoponywa na Yesu, wanafunguliwa na Yesu, wanawaambia hivi, sisi mpeni Mungu utukufu. Unaona hawa jamaa ni wa ajabu. Mpe Mungu utukufu, lakini huyo jamaa si hatumtambui, ni mtu mwenye dhambi. Anawaambia hivi, jamaa anawaambia okay, mmesema mtambui ni mwenye dhambi, sikatai. Sasa mbona anafanya haya na nyinyi mbona mnaona anafanya? Inakuwaje awe mwenye dhambi wakati Mungu anamsikia mtu huyu duniani? Kila mwenye aliye na haki Mungu msikia huyo. Iweje huyu mnaniambia na dhambi? Anasema sisi tunafahamu ana dhambi. Akamwambia okay, ana dhambi sijui, hana dhambi wala sijui. Nachojua ni kimoja tu, nalikuwa kipofu na sasa naona. Wakaambia wewe kumbe hutujui. Wakamfukuza kwa sinagogi lao. Sinagogi lao wakamwambia toka sinagogi nini? Sababu tumeshasema sinagogi hapa mtu hata asimkubali huyu jamaa, akimkubali tunamtenga sinagogi. Ondoka. Wanamfukuza jamaa mbele ya wazazi wake. Wazazi wawili, mume na baba na mama wako pale, ni watu waumini wa sinagogi la mahali pale. Wakaambia maneno, tunamfukuza leo maana amekana imani yetu. Amemkiri wewe ndio Yesu Kristo Masihi. Tumekataa kukiri kwamba huyu ndio Masihi mwenyewe. Wakamfukuza. Walipomfukuza, Yesu akutana naye barabarani na grupu lake la wanafunzi. Akamuona. Wakampa habari Yesu, jamaa amefukuzwa na sinagogi, amemtenga. Akaambia njoo. Akaambia ndio, vipi? Au umenitenga? Akaambia sawa.
Je, wamwamini mwana wa Mungu? Akaambia, ni nani Bwana hata nimwamini? Yaani maana naomba nimuone huyu mwana wa Mungu ndio nimwamini. Akaambia, mimi ninayesema na wewe ndiye. Aliposikia hivyo jamaa akaenda chini kivulivuli pale pale. Ndio kuanzia pale siku ya jamaa aliokoka. Ukimpiga teke chura umeongezea mwendo. Maana mwanzoni Yesu alimponya akamwacha dini yake ile ya Kiyahudi aendelee kusali yule jamaa. Wakamtimua siku ya Sabato. Ndoka. Yesu akamwambia njoo. Ndio anakuambia Yesu aliniita njoo, si ndio? Wale wanaokataliwa na dunia ikikukataa, Yesu anasema njoo mwanangu, usikatae, njoo kwangu. Ngoja nikwambie mtu wa Mungu, hata wewe mnaona wavuta bangi mahali fulani, watu madawa ya kulevya sehemu fulani, wale watu kwanza muwapende kwanza. Ukiwapenda utawaonea huruma. Ukiwaonea huruma utawaombea, na ukiwaombea utahubiria habari njema ya ufalme wa Mungu ali hai. Na Yesu atakufurahia wewe, kwa sababu unapenda watu kama anapenda yeye watu. Wakija kwake Yesu, Yesu anawatakasa, anawafanya kuwa salama. Unakuwa umefanya kazi njema ya Yesu Kristo. Usimkwepe. Ukipata fursa ya kukutana na mtu wa bangi, madawa ya kulevya mbele yako, au si shoga, si vitu gani gani mbele yako, kaa ukijua umepata nafasi ya kumzungumza Yesu mbele za mtu huyu, ili huyu mtu apatikane na uzima milele na yeye Yesu awe Mwokozi na Bwana wake kuanzia pale. Mwambie habari za Yesu Kristo uliye naye. Ni heri mtu akisema akukimbie kwa sababu umemhubiria habari ya Injili, aseme nakimbia, lakini umenawa mikono. Maana wakati ukihubiri Injili ni sawa na mtu ananawa mikono juu ya mtu. Ndio maana ole wa mtu anayesikia Injili afasi ikubali. Nisikilize mtu wa Mungu, na dunia nzima ijue na tukiongea hapa. Ngoja niongee vizuri sana muelewe. Wengi hawajui Injili ni hukumu. Wengi hawajui Injili ni hukumu. Yesu alisema hivi, mwende mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Atakayeamini na kubatizwa ataokoka, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa. Watu wa Mungu, Injili ni hukumu kama mjui. Unapoihubiri mahali wakiipiga teke, wanabeba hukumu juu yao. Wakiipokea wanapokea baraka, wanapokea ushindi, wanapokea Mungu mzima mzima maishani mwao. Wakiipiga teke, wamemkataa Mungu ali hai. Kwa hiyo ogopa mtu anakuhubiria Injili na mtukana, ole wako. Yesu alimwambia Paulo wakati ashapaa tayari mbinguni, siku moja akamtokea Paulo kama kwa mwanga mkubwa mithili ya jua kali la mchana. Paulo alikuwa anaitwa Sauli, ni Sauli wa Tarso. Tarso ni mahali fulani huko Syria ambako Sauli alizaliwa, lakini ni Mwebrania huyu jamaa, ni Myahudi huyu jamaa, mtu Torati huyu mtu. Huyu jamaa alikuwa anashika watu wa kanisa na kuwatesa, na wengine aliwaua na mambo kama hayo. Siku Yesu akasema hapana, namtaka huyu mtu awe chombo changu kiteule. Akamtokea akaambia, Sauli unaniudhi? Akasema, nani Bwana anayekuudhi? Nikujue. Akamwambia, mimi ni Yesu Kristo, watu wangu walio kwa jina langu wewe umewaua na wengine umewashika. Akasema, nimekutokea, nimekuonea huruma. Anaambia, sasa simama, utakuwa chombo changu kiteule. Anasema unapopinga Injili, anaambia upingapo Injili ni sana kupiga mchokoo teke. Manake mwiba wa mchongoma kuupiga teke. Anaambia ndivyo mtu anayepinga Injili ni kama anapiga teke mwiba wa mchongoma. Kwa hiyo ndicho ulikuwa unafanya Sauli. Angalia, amemtokea huyu jamaa na angalia, ni kwa roho ya huruma, ni kwa roho ya rehema, lakini angalia kilichomkuta Sauli. Akapigwa upofu papo kwa papo. Na hapo Yesu kaja kwa roho ya huruma.
Akamwambia sasa inuka. Wale jamaa alionao pale wanasikia sauti, hawaoni mtu. Kama ngurumo ya radi. Wakamkimbia. Wamwachia muziki, wanasema hey, hiyo ni issue yako. Watu mbio. Kwa sababu Yesu alimtaka Paulo, kiongozi huyu. Hao wengine alikuwa shida nao hana. Akajua nikiokoa huyu au ataokolewa. Ngoja nikupe siri nyingine. Bible maeneo mengi hayajaandikwa vitu vingi sana havijaandikwa pale. Lakini nikwambie, baada ya Paulo kuokoka akaanza kushuhudia watu, na watu wa njia ile walikuwa wengi wanamfahamu. Amini ninachokuambia, wengi waliokoka walimfuata Paulo kwenye Ukristo, maana walimfahamu waziwazi. Ni wale wakuu wa masinagogi peke yake ndio walikuwa na aibu kubwa, sababu wale wanajua wao viongozi. Sasa anatokaje madarakani hapa? Ndio maana alikuwa akishtakiwa Paulo mbele yao, anawaambia ninyi mnanijua vizuri. Anawaambia wale jamaa, mwanijua vizuri nilivyokuwa, nilikuwa mtu wa haki kweli, nilifuata Torati kweli kweli kwa desturi yetu wenyewe Wayahudi. Anawaambia hata watu wa njia hii, yani Wakristo, niliwashika nikawashtaki, nyinyi mnajua wote. Anawaambia mnajua. Anawaambia kina Felix wale, mbona mnajua nilivyokuwa. Yaani azungumzi mambo mengine, anasema jamani, mnafahamu nilivyokuwa mimi, lakini hamshangai mimi leo nahubiri njia hii. Anawafundisha kuhusu Yesu ndani ya mahakama Paulo. Wale jamaa wanasema wewe kwa sababu ni msomi, umesoma sana, kwa hiyo kwa usomi wako unatufanya sisi akasema sio kusoma. Anambia sio usomi. Ninyi mnajua nilikuwa mtu aina gani, lakini nawaeleza ambacho nyinyi mnakataa. Anaongea kuhusu Yesu Kristo. Anawafundisha kuhusu Yesu watu wa Torati na Warumi wote. Warumi wamekaa, Warumi wanasikiliza Warumi. Sababu Warumi wanafiki sana wa jamaa. Warumi walikuwa na watawala wa Yahudi, Israeli. Sasa wao wanachokifanya wakiwa kwenye kwa hukumu wa Yahudi, wanasakizia kama kana kwamba yule Myahudi mwingine aliye njia ya Kristo ayavunja sheria ya Kiyahudi. Yaani hawaoneshi kwamba amevunja sheria ya Kirumi, wanachonganisha wao kwa wao ili mkihukumiana mhukumiane nyinyi kwa nyinyi, wao Warumi wao kama mashahidi. Kwa hiyo akihukumu Petro pale Paulo, wanamhukumu kama Paulo amevunja sheria ya Kiyahudi, amevunja Torati. Hawasemi amevunja amri za Kirumi, wanakwepa ile jukumu. Kwa Wayahudi ndio wanadhani wanamshtaki Paulo kwamba Paulo amekataa imani yetu, Paulo ameiharifu imani ya Musa ya Torati, anaikanyaga. Ndicho kinachoenda kuhukumiwa. Lakini Warumi walikuwa na hukumu, wanajua wanahukumu kitu gani. Warumi wao wanafahamu athari ya huyu Paulo kwenye elimu yao ya Kirumi. Wanafahamu athari ya Paulo kwenye elimu yao ya miungu migeni, miungu ya sanamu. Kwa wanaanza kutafuta namna ya kumhukumu Paulo. Haleluya. Haleluya. Yohana 15. Yohana 15. Anza mstari wa kwanza. Yohana 15.
Mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima.
Huyu anayeongea hivi ni Yesu Kristo jamani. Anasema mimi ndimi au mimi ni mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Shamba ni nini? Shamba dunia hii ndio shamba. Halafu
Kila tawi ndani yangu lisilozaa matunda huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha, ili lizidi kuzaa.
linaliondoa, ndio Anazungumzia watu. Yeye ni mzabibu wa kweli, Yesu Kristo. Akiwa mzabibu wa kweli ana matawi. Matawi haya anazungumzia watumishi wake, watu waliomwamini yeye Yesu. Anasema matawi haya kama hayazai, kazi yake ni kuyanyofua, kuyaondoa. Lakini tawi ambalo litakalozaa, kazi yake ni kulisafisha, kulipalilia, kuliongezea rutuba ya maji, mambo kama hayo, liendelee kuzaa sana. Hapo ndio utajua kwamba kumbe ukishaitwa na Yesu njoo kwangu, anataka umzalie matunda.
Swali linakuja, wewe tangu uokoke umezaa matunda yapasayo wokovu, yapasayo toba? Kuna watu wamemwamini Yesu kupitia wewe? Kuna watu wamemwona Yesu kupitia wewe? Wamemjua Yesu kupitia wewe? Je, kuna watu wanatamani wokovu kupitia wewe? Jibu la swali hilo unalo mwenyewe, sina haja kuhoji. Nimekuachia wewe. Soma.
Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia.
Anawaambia wanafunzi wake wote, anaambia ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya neno nililowaambia mwanzoni. Kuna kitu aliwaambia mwanzoni. Anawaambiaje?
Kaeni ndani yangu, nami ndani yenu.
Kaeni ndani yangu, nami ndani yenu.
Kama vile tawi lisiloweza kuzaa peke yake, lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika na
Unaona Unaona? Kwa hiyo ili uzae vizuri, ng'ang'ana ukae ndani ya Yesu Kristo.
Amen.
Tawi likikaa peke yake pembeni haliwezi kuzaa. Kwa nini? Halina shina. Shina lina mizizi. Tawi halina mizizi, likiwa peke yake kule mbali halitazaa hata kuchipua, maana halina mizizi. Anasema Yesu ndiye mzabibu wa kweli, manake anayo mizizi. Ukijifungamanisha na yeye utazaa sana.
Amen.
Yaani injili utakayohubiri mpendwa, maisha utakayoishi ya wokovu yawe katika Yesu Kristo, yataleta uzao, yataleta kibali, yataleta wokovu kwa wale wanaokuzunguka na watu wanaokutana nao. Kwa sababu gani? Uko ndani ya Yesu Kristo. Mpo? Soma halafu.
Kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu.
Ndio.
Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi.
Ndio.
Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana matunda. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote.
Umesikia? Anasema anayekaa ndani yangu huyo huzaa sana matunda. Na niliwahi kuambia lugha ya matunda ni kitu gani? Niliwahi kueleza, nakumbuka mnafahamu. Sasa ndio unaona hapa matunda, akili yako isihamie kwenye maparachichi na maembe. Wewe huwezi kuzaa maparachichi. Matunda anamaanisha matokeo yaliyo halisi, matokeo chanya, matokeo yenye kibali, matokeo ya wokovu, matokeo ya uzima milele, matokeo yanayofanya Mungu aonekane. Ndiyo matunda anayozungumza hapa Yesu. Halo. Ndio.
Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka.
Na kunyauka.
Watu huyakusanya na kutupa motoni yakateketea.
Unaona? Anasema mtu asipokaa ndani yake ni kama tawi ambalo halijakaa kwenye shina. Likaa pembeni litanyauka tu. Likinyauka litakusanywa kupelekwa kwenye nini? Kwenye moto, liteketee. Sentensi hii unaifahamu maana yake mpendwa? Ni mtu asiye na Yesu Kristo anazungumza maana yake. Huyu atakuwa peke yake. Akiwa peke yake na Yesu ni rahisi kwenda jehanamu, ataenda kuteketezwa kwa moto. Ndicho kilichofichwa hapo ndani kama una habari. Haya,
Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote nanyi mtatendewa.
Halo watu wa Mungu. Halo watu wa Mungu. Mambo haya yanakuelea vizuri, yanakuingia vizuri. Anasema ninyi mkikaa ndani yangu ombeni lolote. Unasemaje Bwana? Ninyi mkikaa ndani ya Yesu Kristo, anasema Yesu, ombeni lolote nanyi mtatendewa. Unajua, ngoja nikwambie, natamani ninachokielewa nimpe mtu nimwambukize awe kama mimi. Natamani ninachokiona na mtu mwingine aone hivyo nimwekee na yeye aone. Lakini sasa hiyo nafasi sina. Ila naomba Mungu, naomba tu Mungu aniwezeshe kiroho hivyo, kiroho tu. Hii imani nayo mimi ninavyoona, ninavyosikia, Na watu nao wanaowahubiria nao wasikie na waone hivyo hivyo, ili matokeo wakayaone. Sema amina. Najua imani, nisikilize, imani inaweza kuzaliwa lakini kwa kusikia neno la Mungu ali hai. Number one. Lakini imani yaweza kuzaliwa kwa namna umetazama miujiza ya Yesu, watu waliombewa ukaona hiki na hiki, ikazaliwa pia. Haleluya. Lakini sikiliza, imani pia yaweza kupatikana kwa uambukizo kutoka kwa mtu anayehubiri na ukaidaka. Nami nasema kwa jina la Yesu ali hai, ikiwa inawezekana na ikiwa unataka imani yako iwe kama yangu, katika jina la Yesu Kristo ali hai, iingie kwako pia. Pokea impartation, pokea uambukizo wa imani inayoona, wa imani inayosikia, wa imani inayojua, imani inayoyaona yasiyoonekana. Pokea hiyo imani. Maana kwa nini nafanya hivyo? Usifikiri nafanya hivyo kwa kuigiza, siigizi, niko kufanya serious mambo. Kwa nini nafanya hivyo? Sababu mimi napohubiri naona, napohubiri nasikia, naona kabisa kuna watu ambao wao hawadaki chochote. Naona kuna watu ambao wapo, yeye yupo tu, anaona kama Mungu si hivi toka ni kweli hivi hivi ni kweli, si ni kweli, mbona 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 mbona. Sasa ile mbona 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 inamchanganya, anakosa. Ndio maana naona natamani ninachoona na wewe uone, ninachosikia na wewe usikie. Hakuna neno Yesu analiongea la ovyo, wala haongei mambo eti ni bure yanaenda. Kila neno Yesu analolisema anamaanisha ndivyo lilivyo. Mkikaa ndani yangu, asema Yesu Kristo, ombeni lolote nanyi mtatendewa. Ili neno lisome kama lilivyo, mpendwa, na ulione jinsi linavyosema, na uone kwa namna hiyo ambayo na Yesu anaiona. Anachosema Yesu ndivyo kilivyo. Ukikaa ndani yake, omba lolote utatendewa. Ni la kwako, sio la mwingine, la kwako, utatendewa wewe. Mizigo ni mingi, mambo ni mengi, na misukosuko ni mingi, ni kweli. Lakini sasa kuna kitu unaona, uanze kuona sasa. Nyakati na zamani hizi tulizo nazo ni zamani za hatari sana. Kwa nini? Kwa sababu falme zote mbili, ikiwa ufalme wa Mungu na ufalme wa shetani au wa giza, zote mbili zinakusanya watu. Yesu Kristo anakusanya watu wake pande zote kuu nne za dunia, kwa kila kabila, taifa, lugha, jamaa na watu wa lugha mbalimbali na jamii mbalimbali. Anawaita kwa namna mbalimbali nyingi. Anataka aongeze idadi ya kanisa, anataka aongeze idadi ya waamini, anataka aongeze idadi ya wateule, ili sasa awe na jeshi la kutosha litakaloingia kwenye ushindi na kisha unyakuo. Nisikilize, na shetani na yeye vile vile anaandaa jeshi lake kwa namna mbalimbali ili kuwaondoa watu wengi mbele za Mungu aliye hai, ili kuingia na watu wengi katika jehanamu ya moto. Kwa hiyo wote kwa mazingira sasa hivi wanaandaa majeshi yao. Manabii wa uongo wameongezeka wengi, wachungaji wa uongo wamekuwa wengi zaidi, wanaongezeka, Na kila namna ya idara mbalimbali wanaongezeka wa uongo wengi, lakini pia wa ukweli wanaongezeka. Kwa nyakati tulizonazo ndizo ziko hivyo. Sasa nisikilize vizuri, na nataka kuongea nini, labda hujaelewa. Nataka kuongea kwamba mtu anayemaanisha kumuelewa Yesu, anayemaanisha kukubaliana na Yesu anachokizungumza, Yesu hawezi kulaza damu. Damu ikilala inaganda. Yesu halazi damu kwa mtu anayemwamini, kwa mtu aliyekubali matakwa yake, aliyekubali maagizo yake, anayeamini asemacho. Yesu hawezi kumwacha mtu huyo peke yake. Anataka atwae utukufu wake mwenyewe. Zamu ya sasa hivi ya kwako ni ndogo tu, kuamini neno lake, kulikubali, kumwambia Bwana, mimi nimekubali, naamini tayari, sina mazingira yoyote ya kunifanya nisielewe. Ninaelewa usemacho hiki kwamba ni Kanani yako, niombe lolote utatenda. Naomba sasa lolote, wewe yapange hayo lolote unayojua wewe, yapange, usiogope. Yatatendeka tu. Watu wa Mungu, sihubiri kukutia tu moyo tu hivi kawaida, no. Watu wa Mungu, nasema kilichopo. Yesu jamani, Yesu Kristo tunamsema hapa ni Yesu wa kweli aliye hai kabisa, yupo. Majuzi, si Alhamisi, si Jumatano, niliona maono fulani yalinichanganya kiasi, nikafa na yasahau, na baadaye nakumbuka tena, na yasahau nakumbuka tena. Sasa nikiwa nahubiri hapa saa hizi nazungumza habari za falme mbili kutafuta watu wake na mambo kama hayo, manabii wa uongo kuongezeka, watumishi wa uongo kuongezeka, ndio likarudi tena lile maono. Sikiza vizuri niseme. Niliwahi kuambia siku za kwanza tu katikati hapo, niliwahi kuambia hivi. Nikaambia wamekuchorea Yesu, wamekuwekea mzungu pale, Brian Deacon yuko pale, wakina Robert nani Powell nani, watu wengine wako kama saba hivi. Wameigiza mambo ya wao ni Yesu, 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 wamecheza tu zile scene kama Yesu. Lakini kweli kwamba sio Yesu wale, wameigiza zile maandiko. Kaigiza wewe utakuwa Paulo, wewe utakuwa Petro, utakuwa Yuda, utakuwa mimi nitakuwa Yesu, yani hivyo kacheza. Lakini dunia ilivyo ya ajabu, Ibilisi anawachenjia watu. Anaonyesha kwamba huyu aliyeigiza pale ndio Yesu. Sasa watu wanaanza kukariri picha ya Brian Deacon. Akiwa anaomba kwenye hisia yake, anaomba akivuta picha ya Brian Deacon. Anasema Yesu Bwana kuhitaji. Lakini kichwani picha yake ni Brian Deacon ndiye anakuja. Alhamisi au Jumatano hii kitu nilikiona. Nataka nizungumze afu nimeendelea na Injili. Nikaona hivi, nikaona taswira moja tu kubwa ya mtu ambaye ni mzungu, ana nywele nyingi. Yule mtu kwenye mataswira yote saba za wale waigizaji wale anatokea ile Brian, Roy Robert, Yesu nani, kitu gani, gani, mpaka inavyoishia ile, inavyozidi, yani ilikuwa kubwa kuanzia pale juu namuona Brian Deacon ni wa kwanza, ikashuka na kuja wa pili, wa tatu, wa nne, mpaka zile saba zikaisha zote, zile sura saba zikaisha, kwamba ndio walioigiza hawa watu sura ya Yesu. Sasa ngoja nikwambie kitu, kwamba hao wote watu ndio wanaofuata wanaamini ndio Yesu Kristo. Picha hizo zimekaa vichwani mwa watu, wanaamini ndio Yesu Kristo, lakini sio kweli. Sikiza vizuri, sikiza vizuri kwa makini. Nikasikia hivi katika roho tena, nikasikia hivi, wakati Yesu akiwa na wanafunzi wake na mitume 12 wote walikuwa wanamfahamu kwa sura kabisa, si ni kweli? Si ndio? Walimuona kwa sura, alikula nao, akanywa nao, akafanya miujiza mbele mbele yao, kwa sura walimuona kabisa. Walimshika hadi miguu yake ikoje, walimshika mikono ikoje, macho yake, walimsidio, walimshika. Sikia, nasikia katika roho hayo maneno. Hey. Mungu yupo. Haya. Sasa wamemshika wote, wamekariri sura yake, kila mmoja ameshika Yesu jinsi alivyo. Nikapelekwa alipoenda mlimani. Hapo hajafa bado. Bado hajauawa Yesu. Ameenda kuomba sasa pale mlimani, anawaambia hao watatu, Yakobo, Petro na Yohana wabaki hapa. Kumbuka wale wengine wameacha kule chini Getsemane, kawaacha. Akamwambia nyinyi bakini hapa. Kachukua watatu kawaacha pale. Afu akaenda mbele kidogo, umbali kama kutupa jiwe hivi kasogea. Unaelewa? Wakati anaomba pale amepiga magoti, ghafla wingu likashuka, wakatokea manabii wangapi? Kwenye maono wakatokea pale pap, Musa na Elia. Wakazungumza naye maneno ambayo wale manabii wale kina Petro hawasikii. Wanaona tu kuna maongezi yanaendelea pale, lakini wao hawapati nini kinaongelewa pale. Lakini cha ajabu hawa jamaa watatu walimwangalia Yesu wakagundua sio yule aliyomtolea kila siku. Halo? Watu wa Mungu, Mungu yupo nyinyi. Hey, Mungu yupo. Kamanda, Mungu yupo. Oh, Mungu yupo. Sasa wakashangaa kwamba sura yake mbona imegeuka? Imekuwa ya kung'aa kumetameta sana. Sio tuliyemzoea huku chini. Lakini kwa nini tunaamini ni yeye? Kwa sababu yeye ndiye alikuwa pale. Alafu hao wawili wamekuja wanaongea naye. Baada ya maongezi yale kwa muda mrefu, wale jamaa wakachukua na wingu wakapotea. Wingu likatoka, Yesu akarejea kwenye sura yake ile ambayo wanaizoea hawa jamaa. Aliporejea sura ambayo wamezoea hawa jamaa, ndio wakakimbia mbio kumfuata nani? Yesu. Muda wote alikuwa hawaendi pale. Maana kwanza kuna wingu imefunika, huyu jamaa anawaka kuliko jua, afu na manabii wawili wa zamani wametokea pale. Hawa jamaa watatu wakaogopa kuingia. Wakaona pale sio kwetu. Sasa wingu limeondoka na manabii wameondoka, Yesu akarejea kwenye sura ambayo wanaifahamu wao. Ndio jamaa wakapiga mbio kumfuata. Mfika pale wanamwambia, Bwana, unaonaje tujenge vibanda? Anasema Petro huyo. Tujenge nini? Vibanda vitatu hapa. Kimoja chako, kimoja cha Elia, kimoja cha Musa. Alafu tuishi hapa hapa, ndio maana yake tuishi hapa hapa. Kwa ajili ya uoga. Anaongea kwa sababu ya hofu na uoga. Lakini nikwambie nataka kuongea kitu gani? Nikwambie kitu. Pale kamanda kuna masomo mengi sana. Maono ya mlimani yale yana masomo mengi sana, ila ni watu hawaoni, na mimi nilikuwa sioni kama wewe. Na mimi pia sio eti nasema tu watu wengine, hata mimi pia ndio sioni. Ngoja mambo haya mpaka Mungu akufunulie ndio ujue. Sasa kuna masomo mengi pale kuhusu maono ya mlimani pale. Lakini mmoja wapo ni hili ninalokueleza hapa. Yesu alikuwa anafanya kitu gani cha kwanza? Cha kwanza alikuwa anawafundisha mitume wake wasimkariri. Wasimkariri. Wasimpe picha aina moja. Wasimpate kwenye sura ya aina moja. Kwamba yeye si wa sura moja. Manake wajipange na wajiandae kukutana naye kwa namna mbalimbali tofauti kuliko walivyomzoea. Na mimi nataka nikwambie hapa, Yesu Kristo anakataa kuzoeleka. Ukimzoea unakula kwako. Ndugu yangu, rafiki yangu, usimzoee Yesu Kristo. Anavyokuja leo sivyo alivyokuja jana. Usimkremishe. Ukimkremisha utakwama, hutamuelewa. Mimi nakueleza, utabaki na Yesu msalabani kama Katoliki kabisa. Oh, watu wa Mungu, usimpeleke hivyo. Yote mafundisho kuhusu zile za wale waigizaji 8 wale ambao dunia imewaweka kichwani kwao.
Nikasema Mungu wangu, hii nini hiki? Hivi na maana kwamba watu wanakwamia maeneo haya. Anasema sura ya Yesu hakuna mtu hata mmoja atakayejielezea kwamba sasa iko hivi, iko hivi, utoka ni uongo. Kwa sababu gani? Akija leo sivyo alivyokuja jana. Ukitaka kuelewa hilo ndugu yangu, sikiliza vizuri kwa makini. Mama yake aliyemzaa mwenyewe Mariamu alikutana na Yesu pale kwenye kaburi baada ya kufufuka Yesu. Alimjua? Alimjua? Sasa kwa mchezo nini? Yeye ndio kamzaa tangu mtoto. Tena kamanda wa mama. Wa mama wasahau mtoto wake. Niwe kuambia kwa mfano, wanawake hao usione hivi. Wanawake Mungu awapatie kitu cha ajabu sana hawa. Cha ajabu mno. Wana kitu, wana sense ya iko ya hali ya juu sana. Mwanamke hata akiwa hoi, yuko hoi kadhaa sasa hivi, yuko hoi. Muoneshe tu mwanae aliyemzaa. Muoneshe tu hivi. Umeona mwanao huyu hapa? Kamanda akimwangalia hivi. Hivi tu pap. Afa akapiga usingizi pa. Akiamka mwekea watoto watatu pale mbele yake. Mwanamke kama anakuopolea kwake, anamchukua kwake. Mwanaume kamanda, mwanaume. Sisi na mimi mwenyewe mwanaume, unaona? Sasa mke wako azae hospitalini. Pewa mtoto wako pale, kaa naye masaa mawili hivi mwanaume. Baada ya pale wakwambie kakae kule pembeni, tutakuita. Wakuchanganya watoto watatu? Watatu. Ukuwekee pale. Alafu kwambie njoo uchukue mwanao, ukachukue pale mwanao. Mwanaume atahangaika. Atazunguka. Atazunguka. Haelewi ni yupi. Sababu wao hawajapewa hicho kitu. Mbona kuku hawa kuku? Kuku hawa unafahamu kuku vizuri hawa kuku? Vifaranga atatoa leo, atatoa leo vyote, atatoa vyote pale atatoa. Chui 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 vidogo vidogo tu. Na mwingine kule atatoe. Wape dakika tano tano tu, tano tano. Alafu iba kifaranga cha yule mwingine kule kimoja, njoo kichanganye kwa huyu hapa afu uone. Kachanganye, utaniambia anachokisema. Huku na huku kagonga. Amekajuaje? Yule ni mama kamanda. Yule ni mama. Wewe ukiwachanganya vifaranga wale, nikwambie chambua, chambua kifaranga ambaye sio wa huyu, umpe huyu. Chambua, uchambue hata mmoja. Ukitaka kujua kifaranga sio wa huyu, wewe wachanganyie, alafu akidonoa tu chukua peleka kule. Ndio unajua sio cha kwake, sio chake, sio chake, sio chake. Vikiisha anabaki na vya kwake. Ndio iko hivyo watu wa Mungu, iko hivyo. Iko hivyo. Sasa sikiliza. Mama mwenyewe Mariamu alimzaa Yesu Kristo, akakaa naye, akamnyonyesha, amekaa naye Misri miaka 12, karudi naye Israeli, amekaa naye. Ndio akaanza kujua Yesu akaanza kutoka nyumbani miaka 12 ile barabara na yeye masinagogi, si wapi, anashuhudia, anauliza maswali watu, anafanya hivi na hivi huko na huko. Nyumbani tena akawa afanya nini? Siku tatu siku nne haonekani wapi? Nyumbani. Miaka inaendelea kwenda, huyo huyo anaendelea kuishi. Sasa mama anamjua mtoto wake kila siku, anamfahamu. Kafika kiwango mama yake akasema na mimi nakubali kuwa mfuasi wake. Akawa mfuasi wa nani? Wa Yesu. Akaona hapa tushindane na mwanangu. Sababu alikuwa mwanzo anamfuata mwanzoni, akienda sehemu anamfuata, njoo nyumbani. Sio mama, sikiliza bana, nilichojia sio hicho. Nimejia kazi ya Mungu. Mama akaona Mama akasema sasa nafanyaje hapa? Mama akaona hapa nijiunge tu. Mama akajiunga, akawa mfuasi wa Yesu mwanae. Mariamu najua ndiye alikuja kumuelewa Yesu vizuri sana. Kwa sababu gani? Tangu udogo wa Yesu akaanza kuwa anasoma ramani nzima ya huyu kijana. Akaielewa vizuri sana baadaye. Akagundua, mimi nitaka nimfanye kama mwanadamu huyu jamaa, kumbe huyu sio mtu wa kawaida. Kapitishiwa kwangu. Anakumbuka ile salamu ya nani? Gabrieli. Akaona kweli sio wangu, niliambiwa nitazaa mwana wa Mungu. Ndio akaona kumbe nianze kuwa mfuasi.
Mwanzo anataka amtreat Yesu kama mtoto mwanadamu hivi, kama mtu. Gongana sana, yani migongano ikawa mingi sana, lugha gongana ikawa ni nyingi sana. Sababu akawa hawaelewani Kiswahili. Hawaelewani vizuri. Sababu gani? Huyu ana mission yake, lakini mama anafikiri huyu ni mtu kama yeye, kwa hiyo anataka muendo kama mtoto wake. Gongana sana. Waligongana mno. Mpaka Mariamu alipoona, kumbe huyu nataka nimwache na mission alojia. Kazi yangu ni kufuata nione anafanya nini. Ndio mama alimuelewa Yesu kuanzia hapo. Lakini sasa angalia, bado ni yeye alimzaa, lakini angalia pale katika kaburi baada ya Yesu kufufuka hakumjua Yesu tena. Amekaa pale, Yesu akamtokea nyuma yake. Mama tena akamuita, akamwambia wewe bibi, wewe si mtu gani? Akamwambia mama, unafanya nini hapa? Hey, samani kama umemwiba mwanangu kwenye kaburi hili, umemchukua. Naomba nionyeshe yuko wapi, mmemficha wapi, nionyesheni tu mmemweka wapi. Hajui anaongea na Yesu mwenyewe. Afu niambie mimi namjua Yesu sura yake ilivyo. We funga kinywa wewe kwa jina la Yesu aliye hai. Funga kinywa. Yesu anza kaja kwa huyu hapa kwa sura hii, kwa huyu kwa sura hii. Mkisimulia na mashangaa mnagongana, mbona hii nani sasa nani kaona wa kweli, nani kama wa kweli hapa? Sababu wewe ukizungumza sasa nilimuona yuko hivi na wewe mimi nimeona yuko hivi. Lakini ukweli kwamba wote muona Yesu aina hii. Kwa hiyo kikubwa usishike sura ikoje, utakwama. Ukitaka kushika sura ya Yesu vizuri sana, haya maandiko tunasoma leo huko mbele utaona. Lakini sikia, anasema na kondoo wangu waisikia sauti yangu. Hiyo ndio sura ya Yesu. Nataka mshike Yesu sura yake. Using'ang'ane na sura hii hii hii. Changanyikiwa tu mtu wa Mungu. Shika sura yake, sauti yake. Sauti yake. Hiyo ndio sura perfect ya Yesu. Utampata hapo. Hakuna namna ya kona kona, haipo kona. Yeye akisema hili, amesema. Hajipingi. Neno lake ndiyo taa, ni upanga. Neno lake ndiyo kweli. Halipindishwi. Ukishika neno lake Yesu, umemshika Yesu tayari. Halo. Usihangaike na sura. Unajua sura hii, wewe acha hii biashara. Yesu ana staili nyingi za kutokea watu. Nilikwambia mimi alitokea mtu, nilikwambia pale mtu kule nani kule wapi hapa nani? Kwa Azizi hapa, sorry, hii kwa wapi? Kwa Azizi Ali, kwa Azizi Ali. Yule mtu nilikwambia, yule mtu simjui kabisa. Lakini naona ni mtu ameingia ndani ya daladala. Anakuja yuko smart, kavaa vizuri, mtu ana shati kweli kweli, ampendeza, anaingia. Akakaa pembeni yangu hapa, atabasamu namna hii. Sasa mimi sielewi, naona ni mtu kaja. Na mimi nikamwangalia hivi. Afa ananiambia Yesu anakupenda. Nikamwambia mimi Muislamu. Unajua? Naona si naona ni mtu. Mimi Muislamu bana. Nilikuja kuelewa mbele ya safari. Tena safari yenyewe miaka miwili mbele si mitatu. Kwamba kumbe yule kwenye daladala alikuwa sio mtu. Miaka hii ishapita mingapi? Mitatu. Tena kwa ufunuo tu wa Roho Mtakatifu mwenyewe kwamba ngoja nikuoneshe vision. Ngoja nikuoneshe uone matukio. Ili ujue wapi ilikuwa nini, kipi kilikuwa kipi. Ndio kuona ile tukio la Wazeziali kwenye daladala, nilikuwa hey, nikashtuka. Kumbe alikuwa sio mtu. Yaani miaka hiyo sijaokoka, hata wokovu wenyewe sina kamanda. Niko kiserasera tu kwenye gari. Na mimi najibu kihuni huni tu, mimi Muislamu bwana. Unajua namjibu shortcut. Lakini jamaa ametulia, hagombani, hana ugomvi. Yeye muda wote anatabasamu tu hivi. Yaani haanzi kubishana, unajua yeye hana mambo hayo. Anaongea polite kabisa. Anasema Yesu anakupenda. Yaani tabasamu yake ni nzuri, huwezi elezea mtu akakuelewa. Unajua mtu anaongea naye kama anacheka, yani Anakufanya ndio wewe uone, na wewe ucheke, ufurahie, yaani usikie raha. Sikia. Mama yake akasema nitafutie basi, kama kwa sababu nimemficha bwana, nitafutie huku na huku. Akaona huyu hajanielewa, ngoja nirudishe sura ile ya kwanza ambayo ataikumbuka. Ndio akaigeuza sura ile ambayo anaikumbuka ya kwanza. Ndio hata kumwahi kufanya kumkumbatia, akamwambia mama, sikiza, usinishike, bado sijarudi kwa baba yangu, usinishike. Ile sura ambayo aliizoeaga ndio akitokea kwa sura hiyo wanasema ndio yeye. Akija kwa nyingine hamuelewi. Wakina Kleopa, wale jamaa wale kina Kleopa walikuwa nda kule Emau. Ni wanafunzi wa Yesu tu, miongoni mwa wanafunzi waliookoka wa Yesu. Wanapiga story barabarani, wanatembea, akatokea katikati yao. Ni kama mtu fulani, jamaa mmoja tu hivi. Wanaongea na anawajibu maswali, kana karudi, Wanamwambia wewe hujajua habari za toka hapa Yerusalemu muda mrefu? Ah, sijajua. Ni ipi? Wanamwambia ba. Vumaliza na anawasimulia kuhusu kuanzia Torati, anawaambia kuhusu mambo yake mwenyewe, anawaeleza. Basi. Fika sema anataka apite aende, akamwambia bwana usiondoke, pita tuingie sasa ni usiku, tukae kidogo ulale mpaka asubuhi, safari yako endelee nayo. Akamwambia na shida, na akaingia kwao. Kumbe ni Yesu mwenyewe. Hawa jamaa wanamfahamu Yesu kwa sura ile ambayo anaijua. Amekuja hapa hawamjui. Wasema hujakutana na Yesu barabarani wewe? Sema sababu, sema tu hivi sijafunuliwa. Sema tu hivyo sijafunuliwa basi. Hakutaka ajifunue kwako. Lakini dunia hii kamanda. Eti mimi sijakutana na Yesu, wewe usiseme, funga mdomo. Usiseme. Usiseme hivyo hata siku moja. Anakutana na watu wengi sana ila hawajui kama ni yeye. Ni mpaka aamue kukufunulia ndio ujue ni yeye. Na roho yako ikifunuliwa kama ni Yesu akijifunua kwako, utasikia roho yako inaelewa. Roho yako ikielewa tu ujue umeelewa ni nani. Asipofunua rohoni tu, roho yako inafungwa hivi. Ikifungwa uoni. Uoni. Akifungwa rohoni tu pap, unaelewa ni nani naongea naye. Wale jamaa wanaingia kwenye chakula pale, akabasi tulieni. Mimi ndio mgeni wenu, mgani bariki chakula. Akabariki. Afa akatia kacha, tafuna. Jamaa kwacha kwacha na wewe tafuna. Wanameza tu chwap, macho yakamwona ni Yesu. Ha! Ile ha na yeye shwa akadisapia. Akapotea. Yaani tu ha na yeye shwa. Wakaambiana, hivi mioyo yetu kule barabarani kama tunaongea sisi kule njiani, mioyo yetu haikuwaka. Hivi kabisa hatukutafakari chochote. I say jamaa msosi uliishia pale, wakafunga mlango, mbio kurudi wapi tena? Yerusalemu. Kwenda kwa nani? Kwa mitume wa Yesu kuwapa hadithi kwamba jamani, leo ilikuwa issue hii barabarani. Wakiwa wanasimulia na Petro pale, wamemwona Yesu, tumeona kutokea njiani, huku na huku, wakati wanaendelea kwa jamaa wanaendelea kuwashangaa shangaa huku na huku, Yesu pale pale tena vup ndani ya nyumba yao, pa huyu hapo tena. Yaani kwamba wanachokisema wa jamaa ili hao waamini, maana walikuwa waaminiani kipindi kile. Jambo gumu sana, Yesu kafufuka na sio jambo dogo. Kwa waliomuona akisema, wengine kama vile hawaelewi elewi kidogo hivi. Ona Tomaso mwenyewe, Tomaso mwenyewe alikataa. Tunafahamu. Mpaka Yesu kutokea mara nyingine tena, mpaka na yeye akiwepo ndio akasema kumbe ni, yani, kila mmoja anasema hivi, kumbe ni kweli. Wakiwa wanaongea ongea na jamaa, wanapa historia nzima ilivyokuwa huku na huku, akatokea pale pale pap katikati yao. Akawaambia amani iwe nanyi. Kwa Kiebrania shalom aleichem. Shalom aleichem. Maana yake amani iwe nanyi. Wakatulia, akawaambia msiogope, mimi mwenyewe. Hapa anakula round ndani ya nyumba, anakula round pale. Akiwa anaongea nao, analeta sura ile ambayo alikuwa anaishi nao duniani, ndio wakaanza kupata aueni. Ndio anawapa sasa, anawapa maagizo pale. Alafu shwa akaondoka. Zamu hii haingii mlangoni hodi, a. Zamu hii anatokea popote pale. Ukijifungia nyumba nzima yuko pale.
Haleluya. Hey. Dada mmoja nilikuwa msikiza jana kwenye dada mmoja wa Kiislamu ameokoka huko Nigeria. Anasema nilikuwa nimeko ndani na niko nimekaa, ghafla nikamwona mtu anawaka kama jua mbele yangu. Nikajua ni majini, mashetani. Akasema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Kila kilaani yule mtu aondoki, yuko pale pale. Sasa nikashangaa mtu gani ambaye aondoki huyu? Na laani wapi? Hakuna kitu. Anasema yule mtu baadaye akaenda. Akawaambia watu wa ndugu zake, akawaambia mashehe na nini, wakasoma dua dua we. Baada ya dua kuisha, jamaa huyu hapa tena paa akatokea mbele yake. Sasa anasema nikalaani tena, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wapi aondoki. Anasema ndio akamwambia usiwe na wasiwasi, mimi ndiye Yesu Kristo. Akamwambia nimekutokea hapa ili nikufanye kuwa mfuasi wangu. Akaanza kumpa maandiko. Anasema mimi maandiko siyajui. Akanipa maandiko. Nilikuwa naandika pale jana pale. Kama manne hivi. Kuna Isaya akampa Mithali, akampa Yeremia. Maandiko manne hivi kampatia. Yenye nguvu. Nilikuwa nayasoma pale jana, nikabidi niyapitie moja moja nipitie. Yule mtu ni Yesu kamtokea kweli Yesu rafiki yangu. Yule dada. Ama haya maandiko nimepewa, ameniambia maandiko haya hapa akanitajia. Mimi Biblia sijui. Dada kala ushungi wake safi. Nimekwambia Yesu anakusanya walio wake. Shetani anawafuata watu kwa njia ya majini. Yesu akija ndani yako kamanda, jambo la kwanza unasikia ndani yako hukumu. Unasikia hatia kwa mimi ni mwenye dhambi, nastahili au nahitaji msamaha. Hiyo ni sifa ya Yesu akiingia ndani ya mtu. Analeta toba iletayo ondoleo la dhambi. Unasikia hatia, unasikia ni mtu mwenye hatia sana, kwamba ni heri niingie toba kwa Yesu, nimfuate Yesu kama Bwana. Yesu yupo wapendwa. Yesu yupo. Wewe. Yesu yupo. Hey. Yesu yupo watu wa Mungu. Sizungumzi mambo naongea tu. Wala unajua kamanda mtu sasa asinielewe. Sasa usinielewe hata kidogo. Nikuletea watu wanaonifahamu mimi nyuma maisha yangu yale kule nyuma. Ndio ukisikia akiongea wale utaelewa, unachozungumza utakielewa. Utaelewa vizuri sana sana. Sasa baadhi yao utaona mtandaoni huku. Kuja pale inbox wananiambia baba mtumishi wa Mungu ananiambia hivi, wanaeleza mambo yao. Mimi wengine mambo yanikumbushia ya zamani, mengine nishasahau. Nabaki do. Naambia jamaa unakumbuka hata ile? Sema nakumbuka rafiki yangu. Naona watu wameclaim vitu vya ajabu sana. Ameona nakumbuka hivi na hivi, nakumbuka hivi na hiki na hiki na hiki. Wanaambia yani kweli umeokoka leo wewe jamaa? Na beli kweli sana nimeokoka, ninahubiri injili. Tunaangalia mahubiri yako kwenye mtandao kila siku tunaangalia, tunasema huyu jamaa kweli, huyu jamaa kweli, huyu mpaka amebadilika huyu jamaa, huyu ni Yesu kamtokea mwenyewe huyu jamaa. Wanaongea hivyo kamanda ni watu wa Kristo, sikutani wa Kristo kabisa waliozaliwa kwenye Kristo, na wengine ni Waislamu ambao nimewaacha wako kwenye Uislamu. Ndio naandika mambo nilikueleza hapo mambo. Alafu kumbe cha ajabu bwana, Mungu ni shahidi sana. Yaani Mungu anakuwekea watu kwenye maisha yako ni kama mashahidi. Wewe unaweza usielewe. Yaani maisha umeishi bwana Dafa kule miaka ile. Unaweza kuona bwana sasa maisha Yesu niko sawa, hamna shida. Unafikiri wenzako hawakumbuki mambo yako ya zamani ya ajabu ajabu yani. Sio kukuelezea unasema nishasahau hili jambo jamaa nakumbuka. Mungu aliwaandaa wewe kama mashahidi wale jamaa juu ya wokovu utakaookoka wewe, ili hata wao nao wasipoingia kwenye wokovu ulionao, hii ni hukumu kwao, maana wanayajua hata maisha yako wewe ulivyokuwa, wanayajua maisha yako ulivyokuwa. Kwa hiyo hawana udhuru wa kukwepa kwamba nikwepee wapi, maana hata wao pia wanajua ulikuwaje. Kuna jamaa wawili wameelezea juzi kwenye messenger pale mambo nikadua. Mmoja akaniambia, mtumishi wa Mungu, Siku nikifika Dar es Salaam, huyu yuko Singida huko. Fika Dar es Salaam mtumishi, kanisa lako niambie, kanisa lako liko wapi? Kanisa lako nitakuja kanisani kwako pale, mimi mwenyewe nitatoa ushuhuda pale mimi mwenyewe. Anasema nitatoa ushuhuda kabisa. La kwanza nilijua ni lipi alikuwa anaongea la kwanza. Kigugumizi ndio aliongea la kwanza. Anasema nataka kusikiza kwenye naangalia mahubiri yako anavyohubiri pale. Nashangaa huyu jamaa mbona hakwami? Mbona wakati ule jamaa tucheza naye mpira wa miguu hata kukuambia piga pasi anachukua muda mrefu kusema piga pasi. Leo hii anahubiri jamaa, anahubiri, anahubiri tu, anahubiri jamaa, anahubiri jamaa, huyu anahubiri tu. Ah, kweli Mungu yupo. Huyu anayeongea hivyo ni Mkatoliki huyu jamaa. Ni Mkatoliki yeye, wa kuzaliwa kabisa. Anaongea hiyo. Anasema kweli nimeamini Mungu yupo. Ni maana miaka yote yule mtu ni Mkatoliki, alikuwa amini Mungu yupo. Swali dogo tu, alikuwa amini Mungu yupo. Ina maana Mungu aliishi naye kwa mazoea. Kwa hiyo waliona tu si ni Kristo, yani dini yetu, yani mtu anaishi dini yetu. Ngoja nikwambie, usiishi eti Ukristo ni dini. Hii sio dini kama dini ya kawaida. Hii ni njia ya wokovu ambao Mungu ameweka duniani kwa wanadamu. Ni wokovu wa Mungu aliye hai. Tusibebe Ukristo kama dini fulani hivi, tukaichanganya dini fulani, dini fulani. Unajua dini ziko moja, dini ziko mbili tatu. Nisikilize, Yesu hakutengeneza dini, alitengeneza wafuasi wanaomfuata yeye. Ndio inaitwa Wakristo, maana yake ni watu wa Kristo Yesu, ni wa kwake. Haleluya. Lakini hatukatai dini kwa maana ya njia kama Kiarabu kinavyosema. Dini kwa maana ya njia hatukatai, lakini sio dini kwa maana ya dini, tunakataa. Kwa maana ya njia ni sawa. Yesu ni njia ya kwenda na uzima. Mtu aje kwa nani? Kwa Baba, ila kwa njia ya nani? Kwa njia ya Yesu. Yesu almasihi fi dini llahi afwaja. Yesu almasihi fi dini llahi afwaja. Mimi ndio naongea sasa hivi kwamba Yesu Kristo ni dini ya Mungu watu wanaoiendea. Halo? Halo? Hey! Huyu ni Yesu. Haleluya. Haleluya. Wakristo, mpo Wakristo? Wewe una heri. Una heri sana wewe uliyempokea Yesu. Una heri. Mimi nakwambia ile siku tukiwa katika mji ule, kuna wimbo wao wanaimbaga wimbo mmoja hapa. Yerusalemu, sio ndio unasikia ule. Kwamba mji ule, ule mji. Tukiwa kwenye ule mji, kamanda, mtu wa Mungu ulioko hapa. Ile furaha unaisikia rohoni utaisikia kwa halisi maradufu. Furaha ya mji ule. Jamani, anajua anakoenda Yesu. Alisema naenda kuandalia nini? Makao. Ili mahali nilipo nanyi mwepo. Tafuta nabii yoyote, mtume yoyote na mja yoyote, mtafute aliyewahi kuongea sentensi kama hii. Nani anaongea hiyo kazi? Jeuri hiyo unatoka wapi? Jeuri hiyo wewe unatoa wapi jeuri hiyo? Wewe mtume uandae makazi wewe. Kaa kimya kwa jina Yesu. Wewe nabii utaandaa makazi ya wapi? Wapi? Unajua wapi? Unapajua wapi wewe? Unapajua wapi wewe? Unapajua popote? Hamna sehemu unayojua hata moja unayojua haipo. Ndio maana mmoja akawaambia wafuasi wake, anawaambia na jamaa wanaona akili kweli kweli. Anawaambia sijui mtakapofanywa mimi wala nyie mtakapofanywa, mimi sijui. Nyie ngojeeni, maana mimi niko miongoni mwa wanaongojea. Na watu wana akili timamu wako kule, maprofesa wako kule, sentensi wanaiona kwa macho, lakini uone cha ajabu dunia ilivyo mbaya na ibilisi ilivyo mbaya, anawafunika wasielewe. Unayemfuata anakuambia ninakoenda sijui, nitafanywa kitu gani mimi sijui, nyie ngojeni na mimi nangojea. Kuna aya ziko hizi nazifahamu ndani ya Qur'an. Qur'an 46:9, 46:9 na Qur'an 102 mstari wa 10. 102 ni surati Yunus.
Kwa Kiswahili sura ya Yona, Yunus 102:10. Anasema wala sijui mimi nitakavyofanywa wala ninyi mtakavyofanywa. Ninyi ngojeeni na mimi, manake mimi niko miongoni mwa wanaongojea. Na wewe una akili timamu unamfuata mtu ambaye anasema sijui naenda na kwenda sifahamu, na unamfuata. Yaani wewe ndizi sana wewe. Yaani mtu anakuambia, yaani wewe unakutana barabarani pale. Unaambia mimi na zangu Buyuni, eti Buyuni huko wapi? Nyeburu. Pale barabarani. Alafu anakuja mtu anakuambia Nyeburu, mimi naweza nafika Nyeburu, tapita njia hii, tafika pale, tafika nini? Twende, unamkataa. Anakuja mtu ambaye huku anakuambia mimi sijui, yaani nakwenda mimi sifahamu. Itakuwaje sijui. Tafikaje mimi sielewi. Wewe nifuate, twende tu, nifuate. Na wewe ulivyo popobawa, unamfuata huyu ambaye anakuambia nakwenda mimi sifahamu, sijui, unamfuata huyu. Yaani wewe ndio ajabu. Wewe ni wa ajabu sana. Yaani wewe ndio wa ajabu. Mimi najua kwamba wewe nikwambie kamanda. Mara nyingi mimi silaumu manabii wa uongo sana. Sababu lazima watokee, si kweli? Lazima watokee. Na Mungu Yesu ashasema jamani, nikiondoka mimi atakuja manabii wa uongo, ni kweli. Akaanza ujamaa huyu. Miaka 400 na 610 akaanza kazi yake kuwapoteza jamaa. Huyu jamaa akaja. Nabii wa uongo kutokea sio shida, shida ni wewe. Wewe unamuelewa Mungu wa namna gani? Ukishamuelewa Mungu, huyu nabii wa uongo akikwambia kitu, huwezi ingia mkenge, maana wewe unamjua Mungu anavyosema. Sasa ukuta mtu leo hii mlokole anaanza kulaani Mungu, saidie Mungu, manabii wangu wamekuwa wengi kweli dunia hii, yani utapotea kweli. Utapoteaje? Unapoteaje? Ukimjua Mungu wako unapoteaje? Utapoteaje wewe ndugu? Bible inasema ya kwamba mjue sana nani? Mungu, ili uwe na nini? Na amani. Ukimjua Mungu sana unakuwa na amani. Kija mbwa mwitu anasema hii sauti sio ya Bwana, hii sio ya Bwana. Hii sio Bwana asemagi hivi. Bwana ajipingi. Huyu sio yeye. Unapiga teke nje. Ize. Dogo, soma maandiko hayo. Endelea kusoma. Nataka watu, kuna watu wanataka wakione hapo ndani. Soma. Umeishia wangapi?
Naanza 7.
Twende.
Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote nanyi mtapewa.
Sawa?
Hivyo hutukuzwa Baba yangu.
Unasikia?
Kwa vile mzaavyo sana.
Kadiri mtavozaa matunda, mtaokoa watu wengi, watafunguliwa watu wengi. Mungu atatukuzwa kupitia nani? Mie. Yaani Mungu atapewa utukufu wake sana sababu ya wewe umesema, umefanya, umeonekana. Mungu atasema watu bali kweli Mungu yupo kupitia wewe. Twende.
Nanyi mtakuwa wanafunzi wangu.
Unasikia? Nanyi mtakuwa nani? Wanafunzi wangu. Kumbe ukifanya haya, ukiishi kwa neno la Yesu Kristo, neno lake lenye nguvu, ukaamini kwa kubaliana, matendo yakatokezea, anasema mtakuwa wanafunzi wangu. Endelea kusoma.
Kama vile Baba alivyonipenda mimi, nami nilivyowapenda ninyi.
Ndio.
Kaeni katika pendo langu.
Kaeni katika pendo langu,
Mkizishika amri zangu. Mkakaa katika pendo langu.
Sawa.
Kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu.
Mmesikia watu wa Mungu? Amri neno la Mungu, haleluya. Anashikeni hayo, ndio pendo lenyewe. Soma.
Kama mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake.
Sawa.
Hayo nimewaambia ili furaha yangu iwe ndani yenu.
Unasikia?
Na furaha yenu itimizwe.
Itimizwe. Yesu anapenda furaha yetu itimizwe. Soma.
Amri yangu ndiyo hii.
Amri yangu ndiyo hii.
Mpendane.
Mpendane.
Kama nilivyowapenda ninyi.
Wewe unampenda jirani yako wewe?
Amen.
Unampenda? Wewe unajua uko na mtu hapa ndani na bado unamkasirikia. Simpendaki kweli huyu jamani mimi. Nikimwona huyu nachukia kweli, nikimwona huyu fulani simpendi. Nani kwa kweli mimi nini? Wewe ni wa Yesu gani? Chunguza maneno ya Mungu haya. Chunguza mwenyewe wala sio mimi. Jihukumu mwenyewe. Soma.
Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu.
Kuliko huu.
Wa mtu kutoa uhai wake.
Unasikia?
Kwa ajili ya rafiki yake, rafiki zake.
Unasikia? Endelea.
Ninyi mmekuwa rafiki zangu.
Unaona?
Mkitenda ni waamuruyo.
Unaona? Mkitenda ninayowaamuru mmekuwa rafiki zangu.
Amen.
Mkitenda anayowaamuru. Mkitenda anayowaamuru. Sio ukarunguye karunguye.
Tena nayo yaamuru yeye ndio uwe rafiki yake. Kama huyatendi wewe ni karungu yeye. Miba, karungu yeye ana miba mingi, miba inachoma, unawadhuru wenzako. Unakuwa nani? Karungu yeye. Unawachoma wenzako na miba. Kwa lazima upende wenzako. Na Yesu akupende uwe rafiki yake. Soma maandiko.
Siwaiti tena watumwa.
Unasikia? Siwaiti ninyi tena nani? Watumwa.
Kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake.
Mtumwa hajui kabisa kile bwana wake anachotenda.
Lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaambia.
Nimewaambia.
Si ninyi mlionichagua mimi,
Ndio. Sio ninyi mlionichagua mimi, bali nini?
bali mimi niliyewachagua ninyi,
Unaona? Ni mimi ndio nimewachagua ninyi. Wewe kumchagua Yesu, unaona unafahamu. Wewe unafahamu ulikuwa mtu gani? Ulikokuwa unafahamu ulikokuwa. Hukumtafuta Yesu. Ni Yesu alikutaka wewe. Useme unajua nilikuwa nauma ugonjwa huu, nikaenda kwa watu waliookoka niombee, ndio nikaokoka hapo hapo. Hapana, ni Yesu alisema ngoja nimuite huyu kwa njia ya ugonjwa. Aje huyu kuingie humu ndani. Maana huyu bila kuuma huyu hawezi kuja huyu. Anatoa mkono ugonjwa uingie ili uje kwake. Kwa Yesu panaitwa mtakuja. Kuna Mtakuja Primary School. Iko Vingunguti. Sasa kwa Yesu ni mtakuja. Yaani unataka, ndio maana kuna watu ambao mpaka leo hii wanahangaika makanisani na kanisa hii huku na huku, hataki kuokoka, lakini anataka maombi yaombewe kwa jina la nani? La Yesu Kristo apone. Lakini Yesu hamtaki. Ila kwa jina la huyo Yesu aje aombewe apone. Siri nguruwe, mchuzi na kunywa. Ndio hii. Soma.
nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa,
Mwende mkasema matunda ndio yapate kukaa, ya maana yaendelee kudumu, ndio.
ili kwamba lolote
Ili kwamba anarudi pale pale, lolote muombalo,
muombalo Baba kwa jina langu awapeni.
unasikia? Lolote mtaliomba kwa Baba yangu kwa jina langu, Mungu awapeni. Ah, Bwana we. Mungu wewe anaongea vitu live, wapendwa wa Mungu. Jamani, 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 jamani. Jamani, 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 jamani. Jamani, jamani, jamani. Mgogo pale uliomba Mungu akupe mtoto wa kiume. Sio alikupatia? Si uliomba alikupa? Unaona Mungu hana hiana. Ili lolote muombalo Baba yangu kwa jina langu awapeni. Wewe uliokaa pale, jiconnect na imani ya mwenzako alivyoomba Mungu kwa jina la Yesu, akaamini, akapokea kitakacho. Wewe kuna sehemu una miss. Hemu ingia zizini mwa kondoo, uwe mmoja wa kondoo. Soma dogo.
Haya nawaamuru ninyi mpate kupendana.
Endelea.
Iwapo ulimwengu ukiwachukia,
Unasikia, iwapo ulimwengu ukiwachukia,
mwajua ya kuwa umenichukia na mimi kabla ya kuwachukia ninyi.
umenichukia mimi. Unaona? Unaona? Yaani mkiona wanawachukia watu wale, wala usikuseme bwana mimi kwa kweli jamani wamenichukana mimi, wanaambia nimeokoka nimekuwa mjinga, sina akili nzuri. Pale wanamtukana Yesu, sio wewe. Ndiye aliyekuita ndugu yangu. Ndiye aliyekuokoa, sema kuchukia wewe, sio wewe, ni mimi umenichukia Yesu. Farijika ndugu yangu, unasema umenichukia, umekuchukia sio wewe. Umemchukia aliyekuita Yesu Kristo.
Kama mngekuwa wa ulimwengu, ulimwengu ungewapenda walio wake.
Ndio. Unaona? Dunia hii inapenda walio wa kwake. Ninyi hampendi sababu gani? Nyinyi sio wa ulimwengu huu.
Amen.
Ninyi ni watoto wa Yesu Kristo, tena marafiki.
Amen. Amen. Lakini kwa kuwa ninyi si wa ulimwengu, bali mimi naliwachagua katika ulimwengu, kwa sababu hiyo ulimwengu huwachukia.
Ulimwengu wachukia.
Likumbukeni lile neno nililowaambia, mtumwa si mkubwa kuliko bwana wake.
Ndio.
Ikiwa waliniudhi mimi, watawaudhi na ninyi.
Waliniudhi mimi, na nyinyi mtaudhiwa vile vile.
Ikiwa walilishika neno langu, watalishika na lenu.
Wakishika, kama walishika neno langu walilishika, basi na lenu pia watalishika.
Lakini haya yote watawatenda kwa ajili ya jina langu.
Kwa ajili ya jina langu. Yaani hapa issue kubwa ni jina la Yesu Kristo, ndio shida.
Kwa kuwa hawamjui yeye aliyenileta.
Ndio.
Kama nisingalikuja na kusema nao, wasingalikuwa na dhambi.
Na kusema nao, Wasingekuwa na dhambi kabisa. Kama nisingekuja kusema nao, dhambi kwao isingekuwa imekaa.
Lakini sasa hawana udhuru.
Hawana udhuru, yani hawawezi kujitoa hapo. Kwa sababu gani? Wamesikia anachokisema. Ndio maana nilikuambia sasa zile hivi, injili ikihubiriwa mahali, hiyo ni hukumu mpendwa. Huwezi kwepa. Ni mawili tu. Uokoke upate uzima milele, ama ukatae upate hukumu. Hakuna mjadala. Unajua ikiwa hamna ikiwa hapo. Ni mawili tu. Ukubali kuokoka upate uzima milele, au ukatae upate hukumu ya milele.
Yeye anichukiaye mimi humchukia na Baba yangu. Kama nisingetenda kwao kazi asizozitenda mtu mwingine, wasingelikuwa na dhambi.
Ndio.
Lakini sasa wametuona mimi na Baba yangu na kutuchukia.
Na kutuchukia.
Lakini litimie lile neno lililoandikwa katika Torati yao. Walinichukia bure.
Ndio.
Lakini ajapo huyo msaidizi nitakayewapelekea kutoka kwa Baba, huyo Roho wa kweli atokaye kwa Baba, yeye atanishuhudia.
Ndio. Ndio. Atanishuhudia yote. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mkono wako mmoja weka juu wa kulia hivi.